Itakuwa inafanya kumbukizi ya uhuru tulioupata mwaka 1961. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nchi yetu ilipopata uhuru, tulipata uhuru huo kutoka mikononi mwa wakoloni waliokuwa wanatawala kimabavu na kutufanya tusijisikie kuwa ni wananchi wenye hadhi katika nchi yao. Kwa hiyo uhuru ambao tulipata mwaka 1961 ulikuwa ni uhuru wa kututoa katika makucha ya wakoloni, lakini na udhalilishaji uliokuwa unaambatana na utawala wa kikoloni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kupata huo uhuru wa kisiasa na wa bendera, baba wa taifa ambaye ndiye aliyeongoza vita hii ya kukomboa taifa letu alieleza bayana kwamba tumefanikiwa kukombolewa kutoka kwenye minyororo ya wakoloni, lakini lazima tujitambue sisi kama taifa kwamba tumetoka kwenye mikono hiyo, lakini bado wapo wakoloni wa aina nyingine ambayo tunatakiwa kuendelea nao kuhakikisha kwamba tunapambana nao na tunazidi kujikomboa na kuweza kuwa wananchi huru wa kweli kweli. Na wakoloni hao aliwataja kwa majina na akawaita maadui ambao tunatakiwa kuendelea kupigana nao. Maadui hao ni ujinga, maradhi, lakini pia na umaskini. Kazi ya kupigana na maadui hawa ndio tunayoendelea nayo hadi sasa. Na katika kupigana na maadui hawa, serikali yetu imejipanga na kutupanga kuhakikisha kwamba yanakuwepo majeshi ya aina mbalimbali ya kuweza kupigana vita ya ushindi dhidi ya maadui hawa. Moja ya jeshi ambayo limepangwa na serikali yetu kuweza kupigana vita hii ya maadui hawa watatu ni jeshi linalohudumia sekta ya maji na usafi wa mazingira, ambao sisi mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira ni moja ya wapiganaji katika sekta hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta hii ya maji safi na usafi wa mazingira katika vita hii ni sekta ambayo ina nafasi ya pekee katika kuhakikisha kwamba tunashinda vita dhidi ya maadui hawa watatu. Wote tunatambua kwamba bila maji hakuna shule. Bila maji safi na salama na yenye kutosheleza, hata watoto wetu hawawezi wakaenda shule. Na wasipoenda shule, maana yake wataendelea kuwa wajinga na kuendelea kuwa chini ya adui ujinga. Lakini pia tunajua bila maji hakuna afya. Na wataalamu wanasema zaidi ya 80% ya maradhi ambayo yanamkumba binadamu yanasababishwa na maji yasiyo safi na yasiyokuwa salama. Sasa ili tuweze kushinda adui huyu maradhi, ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na maji safi na salama, lakini pia yenye kutosheleza. Lakini pia tunajua kwamba bila kuwa na huduma ya maji safi na usafi wa mazingira ambayo ni madhubuti, maendeleo pia ya kiuchumi hayawezi yakapatikana. Na bila maendeleo ya kiuchumi, manake tunaendelea kuwa chini ya adui maskini. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, unaweza ukaona nafasi ya huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika kuhakikisha kwamba tunapambana na maadui hawa watatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutokana na mantiki hiyo, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ambayo iko chini ya wizara yetu ya maji imepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba inasimamia na kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wetu wa Mbeya kwa kiwango ambacho kinakubalika, lakini pia kwa utoshelevu ule ambao unategemewa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza dhamana hiyo, Mamlaka ya Maji Safi tangia ianzishwe mwaka 1998 imefanya jitihada kubwa ya kuboresha huduma. Wakati ndo tunaelekea kutoka kwenye mikono ya mkoloni, huduma za maji zilikuwa zinatolewa kwa takribani watu 10,000 tu, na kipindi hicho palikuwa na chanzo kimoja tu cha Sisimba kikilenga kuhudumia maeneo waliokuwa wanakaa wazungu na maeneo machache ya eneo la soko Matora. Watu 10,000 ndio walikuwa wanapata huduma hiyo. Lakini sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wapatao 750,000 wanapata huduma ya maji safi kwa kiwango ambacho kinakidhi viwango vya kitaifa na kimataifa, lakini pia kwa utoshelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuyafanya hayo bado tunayo safari ndefu ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha huduma hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, na ikiwezekana tuweze kufikia hata 100% ya wananchi wetu wa Tanzania kila mahali wanapata huduma hii muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nasema kwamba bado tuna kazi ya kufanya kwa sababu uwezo wetu wa kuzalisha maji katika jiji letu la Mbeya, lakini pia na katika mji wetu mdogo wa Mbalizi ni lita milioni 51,500 kwa siku, dhidi ya mahitaji ya wananchi yaliyopo kwa sasa ya takribani lita milioni 90 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukaona kwamba tunayo bado kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba tunaongeza jitihada na wananchi walio wengi wanapata huduma hii muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kufanya hayo, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira imejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba tunafikia hizo ndoto za kuhudumia wananchi wetu kwa 100%. Katika kufanya hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo mipango ya aina tatu. Tuna mpango wa kwanza wa muda mfupi, tunao mpango wa muda mrefu, lakini pia tunao mpango ambao ni endelevu. Katika mpango wetu wa muda mfupi, tunatarajia kwamba ndani ya mwaka huu wa fedha inapofika tarehe 30 Juni mwaka 2022 tutakuwa tumekamilisha kutekeleza miradi 6 ya maji ambayo inalenga kutuongezea uwezo wetu wa kuzalisha maji hadi kufikia takribani 70% ya mahitaji. Miradi hii tumeshaanza kuitekeleza, na nikupe taarifa Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba kati ya miradi 6 tayari miradi mitatu imeshakamilika. Mradi ambao umekamilika ni mradi wa Shongo Igare ambao umegharimu takriban shilingi bilioni 3.345. Mradi huu unahudumia katika eneo la Mbalizi na unazalisha maji takriban lita milioni 8 kwa siku na unahudumia wananchi wapatao 80,000. Lakini tumekamilisha mradi mwingine wa Mwashari ambao umegharimu shilingi milioni 400 ukiwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 1 na ukihudumia wananchi wapatao 6,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekamilisha tena mradi wa Nzove Isese ambao umetoka kuukagua sasa hivi. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 800, unazalisha maji lita milioni 4 na unahudumia wananchi wapatao 60,000. Miradi ambayo tunaendelea nayo katika mkakati huu wa muda mfupi ni mradi wa Ntangano ambao unatarajia kuhudumia maeneo ya Uyole, na huu mradi unagharimu takriban shilingi milioni 400 na unatarajia kuzalisha lita cubic mita 1,000 ambayo ni takriban kama lita milioni 1 na unatarajia kuhudumia watu wapatao 2,000. Lakini mradi mwingine ambao tunaendelea kutekeleza ni mradi wa Irunga. Mradi huu unatarajia kugharimu shilingi bilioni 4.8, na utazalisha lita milioni 10 kwa siku ukihudumia wananchi wapatao 95,000. Mradi mwingine wa mwisho katika mkakati wetu wa muda mfupi ni mradi wa Nzove Iyela ambao unatarajia kuchukua maji katika chanzo chetu hapa tulipo na kuyapeleka katika eneo la Iyela ambapo tuna tenki kubwa, na baada ya hapo hayo maji yatasambaa sasa kwenda kuwahudumia wananchi wa maeneo ya Swaya, lakini pia utaendelea mpaka maeneo ya viwanda kule viwandani, lakini pia na sehemu ya Iwambi. Mradi huu unatarajia kugharimu shilingi milioni 800 na tunatarajia kwamba utazalisha lita milioni 4 kwa siku na kuwahudumia wananchi wapatao 60,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi yote sita ikikamilika, tunatarajia sasa uwezo wetu wa kuzalisha huduma ya maji utaongezeka kutoka takribani asilimia 52 tulionayo sasa hivi mpaka kufikia takribani asilimia 70. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao pia mpango wa muda mrefu ambapo katika mpango huu tumesanifu mradi mkubwa kutoka mto Kiwira ambao uko karibu takriban kilomita 40 kutoka huko wilaya ya Rungwe kuja hapa mjini. Mradi huu tunatarajia kwamba ndio uwe suluhisho na mwarobaini wa kero ya maji katika jiji letu la Mbeya, lakini pia na maeneo mengine yanayotuzunguka. Mradi huu unatarajia kugharimu takriban shilingi bilioni 200 na unatarajiwa kuzalisha lita milioni 125 na unatarajia kuhudumia wananchi wapatao 850,000. Mradi huu unatarajiwa kuanza kujengwa kwenye mwezi wa tatu mwaka unaokuja wa 2022, na sasa hivi tunaendelea vizuri kwa maana ya maandalizi ya kuweza kumpata sasa mhandisi mshauri ambaye atakuja kumsimamia mkandarasi ambaye atajenga mradi huu. Mkataba kati ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya na mhandisi mshauri unatarajiwa kusainiwa ndani ya mwezi huu wa 12. Tunatarajia kwamba mradi huu sasa ukikamilika, tatizo na changamoto zote tulizonazo zinazohusiana na utoshelevu wa huduma ya maji safi na salama katika eneo letu hili la Mbeya kama jiji, lakini na mji wa Mbalizi na maeneo ya jirani, sasa kero hii itakuwa imepata ufumbuzi wa kudumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mkakati huu wa muda mrefu tulionao, tunao mkakati mwingine ambao ni endelevu, na mkakati huu unahusiana na kudhibiti maji yasiyolipiwa. Maji yasiyolipiwa yanakuwa yanapotea bure, hayamfaidishi mwananchi wala hayaleti faida yoyote kwa mamlaka ya maji. Kwa hiyo tumekuja sasa na mpango wa miaka mitatu kuanzia mwaka huu 2021 hadi 2024, ambapo sasa tumekuja na strategia mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunadhibiti maji haya. Na kwenye hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuendelee kuwaomba wananchi na wadau wengine wote kuhakikisha kwamba wanatupatia ushirikiano wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti maji yanayopotea katika mitaa yetu kupitia kwenye mivujo ya mabomba. Tupeane taarifa, na sisi tunawaahidi kwamba hizo taarifa tutazifanyia kazi haraka ili tuhakikishe kwamba tunalinda maji yetu machache tulionayo. Lakini pia tuwaombe wananchi waendelee kutupatia taarifa ya vitendo vya wizi wa maji, ambapo baadhi ya wananchi wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakijihusisha kwenye vitendo hivi na hivyo kuwakosesha wananchi wengine ambao wanalipia huduma hizi kikamilifu na kwa uaminifu. Tuombe na wenyewe watupatie taarifa ili watu wa aina hii tuweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wa mkoa, pamoja na shughuli hizo ambazo tunazifanya, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Katika jiji letu la Mbeya pia imepewa dhamana ya ziada ya kusimamia mamlaka ya mji mdogo wa Chunya, lakini pia inasimamia shughuli zinazoendelea katika mamlaka ya maji ya Kyela Kasumulu. Na huko tunapeleka wataalamu wetu na rasilimali zetu ili kuhakikisha kwamba na miji hii na yenyewe inaendelea kuimarika kwa maana ya kuwa na huduma ya maji na usafi mazingira ambayo ni toshelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hiyo, mamlaka yetu pia imepewa dhamana nyingine ya kusaidia mamlaka ndogo katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia katika mkoa wa Songwe, ili kuhakikisha kwamba tunasaidia kutekelezwa kwa miradi mbalimbali ya maji safi inayolenga kuboresha huduma kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa hivi mamlaka yetu inatekeleza na imetekeleza miradi ipatayo 17 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia na katika mkoa wa Songwe. Miradi hiyo ni mingi, lakini na yenyewe jukumu hili tuliopewa la ziada tunaendelea kulisimamia, na zaidi ya 90% ya miradi hii imeisha kamilika na imeisha kabidhiwa kwa watumiaji. Miradi ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ni michache, ikiwepo mradi wa Tukuyu pale mjini wa karibu bilioni kama 4.5, mradi wa Kyela Kasumulu mjini wa bilioni karibu 4.8, lakini pia tunaendelea kutekeleza na kukamilisha miradi ya Rujewa mjini ambayo na yenyewe inaelekea kukamilika, lakini pia hapa majuzi tumekamilisha utekelezwaji pia wa miradi ya Vwawa na mradi wa Mlowo. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, pamoja na mafanikio hayo ambayo tumeyapata katika kipindi hiki na majukumu tunayoendelea kuyatekeleza kwa mujibu wa dhamana tuliyopewa na serikali, tunazo changamoto chache, ambayo moja ni ile kubwa ya uwezo wetu mdogo wa kuzalisha maji ya kutosha kulingana na mahitaji ya wananchi, ambayo kwa bahati nzuri nafikiri umeweza kujionea kwa namna tulivyojipanga kuhakikisha kwamba changamoto hii tunaimaliza ndani ya muda mfupi. Lakini changamoto nyingine tulionayo ni baadhi ya wananchi, zikiwemo pia na taasisi zetu, kutoweza kulipia madeni ya ankara za bili za maji kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa hivi tunadai takriban shilingi bilioni 2.3 kwa taasisi zetu za umma, ambazo ukiangalia pesa hizi ni pesa nyingi, tungeweza kuzipata, zingeweza kutusaidia kuweza kupanua huduma kwa wananchi, lakini pia kufanya huduma yenyewe iweze kuwa endelevu.